Mimi naitwa Amos Mwakitalu na leo nipo na msaikolojia tiba kutoka idara ya afya ya magonjwa ya akili katika hospitali kuu ya taifa hapo Muhimbili, lakini huyu ni mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa afya ya akili Tanzania. Leo tunaitazama afya ya akili. Naam, tunasikia afya ya akili siku zote, pengine leo tumepata fursa zaidi ya kuweza kufahamu afya ya akili ni nini.
Kabisa.
Naam.
Tukizungumzia afya ya akili, tunafahamu afya ya akili ni sehemu ya afya ya binadamu kama ilivyotafsiriwa na Shirika la Afya Duniani ya kwamba afya ni ile hali ya ustawi wa kimwili, kiakili na kijamii. Kwa hiyo ukiangalia vipengele vitatu, akili iko hapo. Kwa maana nyingine ndiyo maana tunasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Sasa hiyo afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni pale mtu anapoweza kujua uwezo wake, ni ile hali ya ustawi wa mtu kwanza kujua uwezo wake kama kipengele cha kwanza. Na tukizungumzia uwezo wake ni kwamba tunazaliwa tukiwa na mfumo wa akili ambao unahusisha ubongo, unahusisha pia mishipa ya fahamu, lakini pia inahusisha uti wa mgongo. Na tunakuwa pia na ile milango ya fahamu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na mazingira tunayoishi. Sasa ukiangalia vyote hivi vinatupa taarifa na vinaenda kwenye ubongo ili kufanyiwa kazi. Kwa hiyo utakubaliana na mimi ya kwamba kuna mfumo ulioko kwenye mwili, lakini pia kuna mfumo ulioko kwenye hali ya utendaji ambao hauwezi kuugusa kwenye mwili. Kwa lugha rahisi ambayo tunaweza tukaelewa ni sawasawa na kompyuta ilivyo na ile nyumba ya kompyuta ambayo tunasema ni hardboard. Lakini pia tuna ile software ambayo ndo ile inafanya kazi, ile kompyuta inatenda kazi ya kwamba ukiifanya ifanye jambo fulani inafanya. Na ndivyo ilivyo binadamu ya kwamba tuna mfumo wa kibiolojia, lakini tuna mfumo wa kisaikolojia ambao unatusaidia pia kuendesha mfumo wa kijamii ambao ndo tunao. Sasa tunapozungumzia kujua uwezo wako, ina maana ya kwamba ni mtu aweze kuelewa kwanza ana uwezo gani katika maisha yake. Na tukizungumzia uwezo wa kiakili ambako ndo eneo leo tunalizungumzia, ya kwamba tunajua kwamba tangia tunapozaliwa kuna uwezo mbalimbali ambao mtu anao, kuna uwezo tunajua watoto wanao, na kila siku wanapoenda kupelekwa kliniki hatuangalii tu ya kwamba ni mtoto anaumwa, kwamba tunataka kujua maendeleo yake. Na eneo moja hapo ni lile la akili, la hisia na tabia, ambayo haya ni maeneo muhimu sana linapokuja swala la afya ya akili. Sasa je, tuna uwezo wa kufanya nini? Tuna uwezo wa kuweza kuendana na changamoto mbalimbali ambazo maisha yanatupa, ambao kipengele cha pili cha afya ya akili ni kwamba tuweze kuendana na changamoto mbalimbali. Na tukizungumzia changamoto, kumbuke maisha yanatupa changamoto mbalimbali, matukio mbalimbali. Kuna matukio hasi, kuna matukio chanya. Na yanapotokea yale matukio hasi yanatuathiri kwa namna fulani. Hata yakitokea chanya yanakuathiri kwa namna fulani.
Naam.
Fikiria mtu ana mpango wa kuoa, lakini ukianza kufikiria pia vikao, michango na fedha itatoka wapi, tayari kwa namna moja ni jambo ambalo ni chanya, lakini linatuathiri kwa namna fulani. Lakini hizo athari zinaweza zikawa nazo ni chanya au zikawa hasi. Sasa tuchukulie matukio hasi ambao watu wengi ndo tunakabiliwa nayo katika hali ambayo yanatuathiri pia katika hali hasi. Kwa mfano, umefiwa au mtu amefukuzwa kazi. Hapa tunaona kabisa ya kwamba anaweza kupata changamoto ya afya ya akili, ya kwamba haya ni matukio ambayo sikuyatarajia yatokee kwa mtindo huu. Lakini yanapotokea tunatakiwa kuendana nayo, ya kwamba kujua kwamba yanatutokea kwa sababu yanatuandaa namna gani ya kuweza kukabiliana nayo. Lakini pia ubongo umeandaliwa kwa ajili ya kukabiliana na haya mambo, na uwezo sasa unatofautiana baina ya mtu na mtu, na ndiyo maana unashangaa tukio lile lile kwa huyu linakuwa tofauti na kwa huyu linakuwa tofauti. Sasa tunaposema ya kwamba huyu mtu anaendanaje na yale matukio, yale matukio sisi kwa lugha rahisi tunaweza kusema ni msongo, ambao msongo kwa lugha ya Kiingereza wengine wamezoea kusema ni stress, lakini ni neno lililotokana na msongamano, msongamano wa mawazo, msongamano wa vitu. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni msongo wa mawazo. Na unapokabiliwa na kile tukio la msongo ukaweza kuendana nalo, ina maana afya yako ya akili imekuwa bora zaidi. Lakini tunapokwama, kuna wengine wanashindwa kuendana navyo, anakuta ile hali imemkaa sana, anaamua kutafuta labda vitu vya kutuliza ile hali. Kuna wengine wanaingia kwenye matumizi ya vilevi, pombe, na baada ya muda unakuja kushangaa, sasa huyu mtu tena ameingia kwenye tabia ya unywaji na limeleta tatizo lingine, ameanza kuwa ni mtumiaji wa pombe kupindukia. Pale tunasema sasa pale afya ya akili haijakaa mahali vizuri. Lakini kuna mwingine anasema, hii jamani, kufa kunatokea. Ni kweli nilimpenda, na ana uwezo wa kuchakata lile jambo na mwisho wa siku akatoka kwenye ile hali.
Kipengele cha tatu ambacho kinazungumzia afya ya akili ni kipengele cha kuweza pia kuzalisha, kufanya kazi. Tukizungumzia swala la kufanya kazi ni swala la afya ya akili, kwa sababu unapofanya kazi, kwanza mwili unahusika, lakini na akili yako inahusika. Kwa hiyo kwa maana nyingine utendaji kazi wa ule mfumo unatokea pale, na unapofanya kazi basi unakuwa umechangia kitu kwenye jamii pia, na unapochangia kitu kwenye jamii tunasema ni kipengele cha mwisho cha afya ya akili. Kwa hiyo nikiitoa ile maana kwa ujumla wake, sasa nini maana ya afya ya akili? Ni ustawi ambapo mtu anatambua uwezo alionao, ana uwezo wa kuendana na changamoto ambazo maisha yanatoa, ziwe changamoto hasi au changamoto chanya, lakini pia ana uwezo wa kuendana na msongo ambao anakabiliana nao. So msongo ni kitu cha kawaida, stress is a normal thing. Na wakati huo huo pia ana uwezo wa kuzalisha na kuchangia kitu kwenye jamii anayoishi.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.